Baba yetu Mungu mtakatifu, ukawe nasi tunapoanza ibada hii, utulishe kama unavyotaka wewe, kwa kuwa hakuna awezaye kulisema neno kwa usahihi usipomjalia Roho Mtakatifu. Hivyo ukatawale kuanzia sasa hadi mwisho, ili kila atakayesikia akiri ni wewe uliyesema, na binadamu wote tukae nyuma ya msalaba, wewe ukaonekane. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Katika makambi haya tunapoongelea habari ya nitakwenda kwa nguvu za Mungu, tutaangalia mambo mengi kama nilivyokwisha kuwaambieni tangu jana, na kila somo linategemea somo lingine. Na siku ya leo tunaangalia somo lenye kichwa kinachosema tumaini lako linapopotea. Kwa lugha nyingine ni kana kwamba unaulizwa kwamba tumaini likipotea nguvu unapata wapi? Tunaishi katika dunia ambayo ukitazama unaweza ukadhani ya kwamba mambo yako sawasawa, lakini ashukuriwe Mungu aliyeumba ubongo ukafichwa na fuvu na mioyo ikafichwa na vifua, maana kila mtu anapitia yake. Kama watu wangelipewa muda wa kueleza kile ambacho anakipitia, hata wewe ambaye unalalamika sana ungepiga magoti na kumwambia Mungu asante, kumbe mimi nina nafuu. Haleluya. Haleluya. Ukipata wasaa siku moja tembelea Ocean Road. Nenda tu kawape pole wagonjwa walioko pale. Fika pale, angalia mazingira ikiwezekana. Ukitoka Ocean Road, kwa nyinyi mlioko hapa Dar es Salaam, najua naongea na watu wengi wako mtandaoni huko wanafuatilia kutoka Kongo, Kenya, wapi. Nenda hospitali yenu ile kubwa pale katika mji ulipo, ukaone watu na hali walizo nazo. Utaishia kumwambia Mungu, ninakushukuru umeniumba na umenilinda. Haleluya. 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 Angalia tu mazingira watu walivyo. Nenda pale, unaona kuna mtoto amezaliwa moyo uko nje. Ni kitu ambacho kama ukielewa unaweza kusema hii story haiwezekani. Wanazaliwa moyo uko wapi? Nje. Madaktari wanahangaika kurudisha. Juzi mmesikia hapa Tanzania kuna wale watoto walizaliwa wameshikana, wale wawili wale. Operation ikafanyika, ikafanikiwa vizuri. Mmoja, sikia nikwambie, kwa nini kila wakati nikipata neema ya kuongea na watu kama ninyi hivi, sitaki nimalize muda wa kuongea bila kukuonyesha tumaini jipya? Ni kwa sababu huko nje mmepigwa sana, alafu uje tena upigwe kanisani tena. Hapa kanisani ni sehemu ya kupata tumaini jipya. Uchumi umetupiga, huko kazini umepigwa, kule kwenye ndoa umechapwa, kila mahali. Wapi upate tumaini? Ni kwa Yesu peke yake. Haleluya. Na usione mtu amevaa vizuri, mwingine anavaa vizuri ili kuficha yanayomsibu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa hiyo lazima turudi tuweze kuangalia hivi kuna jibu katikati ya hizi changamoto? Hii nguvu ya Mungu inafanya nini? Inaweza ikatusaidia kutoka hapa tulipo? Na wakati mwingine unajikuta unaumia sana kwa sababu hujui upande wa pili. Siku ukijua upande wa pili, nikwambie, kati ya vitu ambavyo vimenifunza kwenye maisha yangu mimi ni huduma yangu ya kukutana na watu na kuwasikiliza. Imenipa funzo, imeninyenyekeza kila wakati, maana kuna vitu ninaona vikiisha napiga magoti naambia Mungu, ikiwa kuna siku nilikulalamikia nisamehe, maana kumbe umenipendelea lakini nilikuwa sijui. Ukitaka ujue thamani ya kidole kidogo, pata mdudu wa kidoleni. Tena kile kidogo hulali usingizi. Kale tu kadogo kale hulali usingizi. Ndugu yangu, ukielewa haya utakuwa na tabia kumshukuru Mungu kila wakati. Amekupa neema angalau ya kukaa hivi na kusikiliza.
Rafiki yetu mmoja kutoka kule Kongo tulikuwa naye juzi, naamini hata sasa hivi huenda ananiangalia mahala fulani. Tuko kwenye gari tunaenda mbuga za wanyama kule. Akatusimulia anasema, nyie wa Tanzania mnapotaka kulala, mnaomba, mnasema Mungu unilinde usiku wa leo. Anasema hili ombi hamjui maana yake, Wakongo ndio wanajua. Mkongo akisema Mungu utulinde usiku wa leo, anaelewa maana ya kulindwa. Wewe unachoomba sana ni ili wale wanaovua simu, unajua kuvua simu kwenye madirisha usiku eh? Wale jamaa wana akili mpaka kiukweli kabisa niwaambieni, kuiba kunataka akili nyingi sana. Ili akili wangeigeuza tu hivyo wangepata hela za halali. Ni akili nyingi sana kumwibia mtu ambaye yuko kwenye chumba chake na asishtuke na simu iende. Kuiba kunataka akili na ujasiri. Ujasiri wangeutumia kutafuta hela kwa uhalali wangefika mbali sana. Kupenya kwenye geti la mtu bila kuogopa mbwa. Tumshukuru Mungu tuna nchi yenye amani. Haleluya. Haleluya. Hii amani tulionayo tusiichezee. Changamoto zinapotokea tunafanya kitu gani? Sikia yafuatayo kabla tujasoma mafungu machache. Moja ya mbinu ya shetani anayoitumia kukamata watu ni msongo wa mawazo. Ni mbinu. Anaitumia kupitia kitu gani? Analeta hofu ya maisha. Hofu ya maisha ambayo ikoje? Maisha ya kila siku. Mara nyingi tunahofia mambo yajayo ambayo hatuyajui, au tunakuwa na msongo kwa ajili ya mambo yaliyopita ambayo hatupo kwa wakati huo. Unaanza kuyawaza yaliyopita na mengine yaliyoko mbele una hofu nayo. Na hofu inapoingia, shetani anaitumia hiyo kama njia yake ya kuletea msongo. Na palipo na msongo hakuna umakini. Kwa unajikuta unafanya vitu ambavyo haviko sawa sawa. Lakini pia sikiliza hii, kila unaporuhusu msongo kwenye maisha yako, Mungu ameruhusu tuwe na msongo, maana msongo ni sehemu ya vitu, ni mekanizm, ni nyenzo ya kusaidia ufanye vitu fulani, lakini ukizidi ni hatari. Mfano, kama siwezi kuwa na msongo kabisa wa mkutano huu, siwezi kuandaa masomo. Naongea na watu wana binadamu. Kwa lazima uwepo. Haleluya. Ili unaanza kuwaza, mchungaji ameniambia nitasema saa fulani. Hivi ili somo limekaaje? Hivi nimelipangilia vizuri kweli kweli eh? Lazima nisome. Nalala saa 7 saa nyingine usiku. Muda wote naangalia kitabu hiki nasemaje, huyu amesemaje, nini, hawa watu tutapeleka kitu gani? Kama sina msongo kabisa, nitalala, alafu nakuja hapa nasomea Mathayo 2 fungu la kwanza. Alafu naambia hivyo ndivyo anavyosema Mungu. Anasemaje? Hivyo hivyo. Nini? Hivyo. Imeishia hapo. Lakini msongo ukipitiliza mpaka asubuhi saa 11, 12 siwezi kulala kwa ajili ya kuandaa somo, nimekuwa mgonjwa. Inabidi nikasaidiwe wapi? Unahamahamaje? Unapoelewa ya kwamba yuko mwenye nguvu kuliko wewe, na hukuletwa duniani kwa bahati, ni kwa makusudi, utayaacha maisha yake ya kwako mikononi mwake, ili yeye akuongoze katika kila hatua. Pasipo yeye hatuwezi kufanya neno lolote. Tujifunze kunyenyekea. Hata fedha ulio nayo sio ujanja wako, sio akili yako. Wako watu wenye akili kukuzidi hawana kama wewe. Wako watu ambao wana akili kukuzidi hawana nyumba kama ya kwako. Na nimewaambia hii ni neema, tunyenyekee. Ninajua kuna walinzi wa magetini kwenye maofisi amejenga nyumba kuliko bosi wake ambaye anamfungulia geti. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa, umeelewa. Sikia hii, fungua kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Tutacheza na Mwanzo sura ya kwanza leo. Ifungue sura ya kwanza. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Kristo wa neema yote hadi mwanzo. Jamani, mwanzo. Ningesema Habakuki ingekuwaje sasa hapa? Ukifika hapo sema amina. Sura ya kwanza.
Hebu nisikie wote mnisomee fungu la kwanza kwa sauti. Kwanza ipitie pitie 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 kidogo ili uone ilivyoandikwa saa ikifika, maana watu wote wanatutazama sasa tunaposoma kwa nguvu na kwa sauti. Ukiwa tayari naanza kuambia uanze kusoma. Angalia kama kuna koma, kama kuna nukta, angalia na fungu la pili. Angalia vizuri vizuri kabisa. Maana tunampima mwalimu wako wa imla. Haya, 1, 2, 3, twende. Fungu la pili. Ehe. Ishia hapo. Tutaendelea mengine baadaye. Ishia tu hapo. Sasa sikiliza. Kitabu cha Mwanzo 1 kinaanza hapo mwanzo Mungu ali. Hapo mwanzo Mungu ali. Hapo mwanzo Mungu. Cha kwanza kabisa katika maisha yako, kabla ya kuwa na hofu ya jambo lolote kwenye maisha yako, kumbuka sentence hii, hapo mwanzo Mungu. Wewe na miaka yako Mama Nyatega, hiyo sijui ndio miaka yako hii. Midogo bado hiyo. Basi umepewa neema kubwa kabisa. Bibi yangu anayemzaa mama sasa hivi anagonga kwenye 100 na Mpare usimkadirie kwa kumuona mpaka kuambie miaka yake. Sikiliza nikwambie. Kuna mwaka ambao hukuwepo, ila watu hawajui kitu hiki. Na huwa hakiji akilini. Mpaka hivi ninavyoongea ndipo na kushtua ubongo wako. Kuna mwaka hukuwepo. Ule mwaka ambao mama yako baba yako alikuwa hajazaliwa, huu mwaka wewe hukuwepo. Hukuwahi kupiga kura ya kuzaliwa, ulijikuta. Watu na binadamu. Hukuwahi kumwandikia Mungu barua ya husu kuzaliwa duniani. Vijana wa zamani ndio wanaelewa, kisasa hawaelewi. Ila wale wa zamani wanaelewa zile barua zao walizokuwa wanaandika. Zinachorwa alafu na kukolezwa na wino. Wewe wameelewa. Sasa hivi si wanatumia nani message. Hawaelewi barua hawa. Inaandikwa na kuchorwa kama umeumizwa, unachora love na kamshale. Hukuwahi kumwandikia Mungu barua ya kwamba Mungu naomba nizaliwe. Ulijikuta. Tuko sawa sawa eh? Na ili akili yako nataka niitoe katika msongo uweze kunielewa vizuri. Ukakaa tumboni mwa mama yako hutambui chochote. Na katika mikiki yote ya mama, mama zetu wengine waliotuzaa mlioko hapa hawakuwa na elimu ya kutunza mimba kama ya sasa. Hawakuwa na elimu ya kutunza watoto kama ya sasa. Ndio maana mimi kuna sana nasoma vizuri, usione hivi ninaangalia biolojia na kila katika vitu ambavyo ni interest yangu. Mimi mpango wangu wa kwanza ilikuwa kuwa daktari. Kwa hiyo haujaisha mpaka leo naendelea kusoma vitu, matafiti mbalimbali, naona wanavyoongea wataalamu, na mimi napenda pia wataalamu ambao wanakosoa wengine. Ndio maana mpaka sasa hivi hapa unavyoniona nagonga mayai tray nzima kwa wiki na sina kitambi. Kuna mtu moyo wake anataka kupasuka hapa, ila sio ya kisasa. Kwa sababu mimi siamini kila tafiti, lazima niangalie nani yuko nyuma ya tafiti, maana siku hizi tafiti nyingine ni biashara. Naendelea kusoma, kuna vitu bado sivielewi mpaka sasa hivi. Nakupa mfano wa kitu kimoja ambacho sikielewi. Wote ambao mna miaka kuanzia labda 35 kwenda juu na ulikulia kijijini, uliona wazazi wetu wakiwalea watoto kwa kuwatafunia vyakula na kuwapa mdomoni. Nipungie mkono kama uliona hilo tukio. Kwa Kipare tunaita mune. Leo hii ukifanya kitendo hicho unaambiwa utamwambukiza mtoto magonjwa. Sijui unaanza kunielewa sasa hapa. Sijakwambia ukafanye hivyo, ila tunajiuliza.
Pewa mune, mbona tunapeta mpaka leo? Sijakwambia ukafanya hivyo, usije ukanukuu vibaya. Ni kwamba tuna maswali mengi kichwani, sina majibu yake. Napiga picha ya mama mjamzito ambaye hajajua kwamba ana mimba, kwa sababu hao akina wale hapa wanaelewa. Kuna mama ambaye akishika mimba wiki tu ya kwanza tayari mwili unaanza kuleta kelele. Unakwambia kuna kitu kigeni kimeingia hapa. Ukielewa kinachoendelea katika mfumo wako wa mwili utasema, Mungu, nimewaza ya kesho nikapitiliza na kuachia wewe. Cha kwanza kabisa, sikiliza nikwambie, wakati yai la mama linapokuwa tayari kwa ajili ya kutungishwa mimba, linapopokea mbegu ya kiume inapoingia ndani, mwili wa mwanamke unajiandaa kuipiga hiyo mbegu, maana ni adui. Unanisikiliza vizuri eh? Usifikiri inapokelewa kienyeji, inashambuliwa. Kuna mashambulizi yanaendelea. Ili kwa lugha ya kilei uelewe, daktari anakuambia tu baadhi ya mbegu zinakufa na ile iliyofanikiwa ndio inatungisha mimba. Wanakuambia lugha ya kwako ambayo utaielewa, hata kwenda ndani kibiolojia, lakini ni vita inayoendelea. Inashambuliwa mbegu zote, mamilioni ya mbegu yanapigwa kabisa na mfumo wa mama yako, maana anasema hiki ni kitu kigeni, hakitakiwi. Kuna vitu vinaendelea, vita kubwa, na mbegu moja inapiga vita mpaka inashinda na inawazidi wengine wote, inaingia kwenye yai, mimba inatungwa. Ulianza kushinda tangu tumboni. Leo nakushangaa unahitaji kujinyonga, maana mchumba amekuacha. Ikiwa ulishinda, yani kuna ndugu zako wengi mamilioni uliwashinda ukatoboa wewe. Na wote wanapambana, tunasema na sisi tunataka tuingie kwenye hilo yai. Wewe ukaendelea kupambana, ukapambana. Na kwa taarifa yako, wakati unapambana huna miguu, ila una kichwa na mkia basi. Sembuse leo una mikono na miguu. Eti uchumi umenipiga, bora niende kwa mganga. Hey. Mganga mwenyewe anayekupa dawa anaishi nyumba ya nyasi, ila yeye ana dawa kutengeneza hela. Sikilizeni niwaambieni, siku ukijua kwamba hapo mwanzo Mungu, kwamba Mungu hakukuleta kwa kubahatisha, tayari ulipewa kila nyenzo ya ushindi ndani yako, ulipewa kila kitu cha kushinda kiko ndani yako, hutakaa unyong'onyee. Sikilizeni ndugu zangu mlioko hapa, umezaliwa kushinda, sio kushindwa. Wanasema lakini mimi mchungaji najaribu kulima mambo hayaendi. Nenda kaangalia Biblia yako vizuri, inasema mkaitiishe nchi na kuitawala. Hiyo ndio kazi. Nitakwambia tumechemsha wapi, lakini huenda labda hutapata fursa kunisikiliza tena. Ngoja nikwambie haraka sana, kati ya vitu ambavyo tunachemsha, tunatumia nguvu ya mdomo vibaya. Sikia, huwezi kufanikiwa kiroho, huwezi kufanikiwa kiuchumi, huwezi kufanikiwa kwenye ndoa yako kama midomo yako inajilaani. Unajilaani wewe mwenyewe kwa mdomo wako wewe mwenyewe. Mdomo wako huo, ulimi wako unaweza ukatoa kitu kizuri, unaweza ukatoa kitu kibaya. Acha habari ya kujitamkia mabaya. Kila wakati wewe unasema naona hii ndoa imenishinda. Ukisema naona hii ndoa imenishinda, hilo neno linaumbika na inakushinda. Unasema huyu bosi amekuwa mwiba kwangu, atakuwa mwiba kweli. Au unasema lakini mchungaji, mbona kila nikiingia nakuta bosi ananisumbua? Iko hivi, ukifika bosi anakusumbua, akili ya kibinadamu itakusukuma kutamka baya, maana ndivyo tulivyotengenezwa kibiolojia. Lakini usikubali, wewe una nguvu kuliko biolojia, maana umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya. Sasa unasema kwa hiyo mimi nisemeje? Hata kama nakusumbua, ukimwona kabisa sema huyu amekuja ameanza, sema moyoni mwako, nimezaliwa kushinda na bosi ni rafiki yangu na urafiki wetu hauvunjwi na kitu. Atakuja hapo atakusema kibinadamu, mbona nilitamka lakini bado alininyanyasa. Sikiliza, nguvu ya uumbaji inafanya vitu kwa hatua. Haleluya. Hapo mwanzo Mungu, kila kitu kilianza na Mungu. Biashara yako anza na Mungu. Haleluya. Haleluya. Watoto wa Mungu mnaonisikiliza, anza biashara yako na nani? Na Mungu. Na acheni ile tabia ya kudharau kazi za mikono yenu. Unafanya kazi gani?
Mnakumbuka ile ya jana? Nimefanya nini? Nimejishikiza hapa. Umekuwa kifungo. Nimejishikiza. Na kuna kitu wasikipendi. Yaani hata mtu akinisalimia hiyo salamu, kwa kuwa mimi niko kwenye lile kundi la personality ambayo siwezi kumshambulia mtu moja kwa moja, huwa naumia na nyamaza, naweza nikamwambia baadaye akirudia. Ila ningekuwa ni choleric mia mia ningemnyosha hapo hapo. Hii sentensi wasiipendi. Habari za huko mchungaji, unasema nzuri. Za mihangaiko? Mihangaiko eh. Na wewe unajibu nzuri tunahangaika. Utahangaika. Utahangaika tu. Si umekubali kuna mihangaiko? Mnakumbuka Rais Kikwete wakati ule akiwa mtawala, kuna kitu kimoja alikileta kizuri sana kama mnakumbuka eh? Jamani wastaafu tuwape heshima zao. Akasema hivi, hakuna habari ya kuambiana pole kwa kazi. Ilianza wakati wake. Kwenye kazi tunaambiana hongera kwa kazi. Maana kuna mtu anaitafuta hiyo kazi, pole, kwani kazi imekuwa ni mzigo. Sasa anza hili zoezi kwenye maisha yako. Kuna siku utakuja kuniambia. Kuna siku utakuja kuniambia. Nina ushuhuda wa marafiki zangu fulani wa Kongo wawili. Kuna siku moja mtawasikia, ni viongozi wakubwa kule sasa hivi wa serikali nchini Kongo. Na hata hivi ninavyoongea wanafuatilia. Walifuata hiki ninachokisema kila wakati tangu muda mrefu. Na mmoja ananiambia, mchungaji, nimeisha haya maisha na nimeshangaa baraka za Bwana. Sikiliza vijana, mimi ndio na uchungu na nyie zaidi, maana nyie ndio mnapanda kwenye maisha. Usijitamkie neno baya hata siku moja. Usikubali hicho kitu. Acha na hizi aweze kusema kwamba maisha magumu, uchumi mgumu. Hicho kitu ukijikuta umekitamka, kikanushe. Sasa unakanushaje? Baada ya hapo ukisikia tu kwa kweli uchumi mbaya, maisha mabaya. Ukishamaliza tu hapa nimechemsha. Sema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Badilisha. Kwa nini nakuwa na ujasiri huu? Si kwa sababu ya Mbaga, ni kwa sababu hapo mwanzo Mungu. Haleluya. Hapo mwanzo Mungu. Wewe unatufundisha haya, unatoa wapi ujasiri wote huu? Ni hapo mwanzo Mungu. Ninamwamini huyu Mungu aliyeanzisha kitu. Na nawaambia watu wakati mwingine, ubakaji, uzinzi ni mbaya, ni dhambi. Lakini ikatokea mtu amebakwa na akapata mimba, hicho kitoto ni kitakatifu kwa Mungu. Si unaona akili inagoma eh? Hapa kuna mtu ananisikiliza, mama yake alibakwa. Tuko sawa sawa? Huyo mtoto sio haramu. Haramu ni kitendo. Shida watu watofautishi hapa. Na huenda kuna mtu ananisikiliza kweli, una mimba na uko kwenye mazingira ambayo unajua ulipata kwa njia ya dhambi na unafikiria kuitoa na unanisikiliza. Ninakupa ushauri wa Bwana, acha hivyo hivyo, hujui umebeba nini. Kitendo ni kibaya, lakini hujui kusudi la Mungu kwa huyo aliyeko humo ndani. Maana alikuwa na uwezo wa kutamka tu na isishike. Kwani ni wangapi wapo kwenye ndoa halali na wapati mtoto? Imekuwaje wewe? Nipungie mkono kama umenielewa. Mungu atusaidie sana. Nilikuta mtu mmoja ana msongo kabisa, nikaanza vipi? Anasema maisha magumu. Akanisimulia familia anakotoka, jinsi wanavyomchukulia, jinsi wanavyomnyanyasa. Waliozaliwa kwenye familia za watoto wengi mnaweza mkanielewa. Mimi na bahati neema ya kuzaliwa watoto wachache. Tumezaliwa wachache. Nikisema wachache namaanisha wachache. Si tuko hawa? Mwisho wa kunukuu. Sasa.
Sasa mnajua zile familia ambapo kuna watoto 7, kuna watoto, mnaelewa yale mazingira. Kuna mtoto mwingine anaonekana kuwa bora kuliko, kuna mwingine anapendwa kuliko wengine, anaonekana wa thamani, mwingine anaonekana duni, hata akiongea mna kitu. Nilikutana na mmoja ana msongo, yuko mwaka wa 3 chuo, anahangaika, anasaidiwa ada na watu wa pembeni, lakini wazazi wana uwezo. Ila akijaribu anaambia wewe mjinga, wewe utafika wapi wewe? Wewe una nini wewe? Wakati huo niko Dodoma, ndio nimeenda Dodoma, nikamkuta na msongo, tukaongea pembeni, analia machozi, nikamwambia sikiliza, kuna kitu ndani yako ndio kinapigwa vita. Usiposimama imara kabisa, na wewe unashiriki ukiua. Ananiambia mchungaji, mpaka hivi unavyoniona hapa sijawahi kusikia neno na kupenda kutoka kwa mzazi wangu yeyote. Ila naona wadogo zangu nani wanakumbatiwa, sema mimi hata nijaribu kujisogeza, naambia kierere. Kwa hiyo akajiona duni, akaanza kushuka kimasomo. Nakumbuka tulifanya session za counseling kama 5. Akarudi kwenye mstari, akaanza kusoma vizuri. Hakufaulu kiwango cha juu sana, cha wastani kabisa. Hivi ninavyoongea na wewe, nitazame vizuri, hivi ninavyoongea na wewe, anamiliki kampuni hapa Dar es Salaam. Amewajengea wazazi nyumba waliokuwa wanamwambia tuko sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Usikubali hata siku moja, usijidharau. Haleluya. Na Mungu ni wa ajabu sana. Kuna wakati amevinyanyua vinyonge ili vinavyojisikia vinafaa vinyenyekezwe. Na hii kupe funzo la maisha unayenisikiliza, itakusaidia kwenye maisha yako siku zote. Mtu yeyote unayemwona ambaye Mungu amekupa neema akapita kwenye macho yako, msaidie kwa moyo bila kujali faida. Fanya unachoweza mema, tenda mema. Mtu wewe ni bosi mahala fulani, amekuja mtoto wa fulani anafanya kazi, ana changamoto, amekuja kwenye maeneo yako na unaweza kusaidia, saidia, tenda mema, usitafute faida. Iko hivi, dunia hii ni duara, mambo yanazunguka. Lisipokuja kwako litakuja kwa watoto wako au vitukuu vyako. Wengine hapa mnakula faida za bibi zenu, babu zenu waliosaidia watu huko zamani. Unashangaa tu watu wanakusaidia, unashangaa tu watu wanakusaidia. Unasema hata mimi sielewi kwa nini unanisaidia. Unashangaa kila ukigusa kuna mtu anakusaidia. Unafikiri ni wema wako, ni wema wa babu yako. Alitendea watu huko nyuma, lakini vikaja vikakurudia. Visipokurudia wewe vitarudia wajukuu, vitukuu. Tenda wema, epuka wema wenye faida iliyofichwa ndani yake. Hiyo ni biashara. Saidia tu mtu bila kujua, wala usijali kwamba kesho itakuwaje. Tenda mema. Lakini tambua yafuatayo: umeumbwa kwa makusudi na lazima makusudi ya Mungu yatimie katika maisha yako. Acha kujidharau, acha kujiona duni, acha kabisa. Kila mtu ameumbwa kwa, kila mtu ana cha kwake. Kumbuka sentensi hii, hapo mwanzo Mungu. Haleluya. Wanaozaa kipindi hiki cha siku za mwisho wanajua vizuri. Wazazi wetu hao akina Wanyatega miaka hiyo wakiwa wanatuzaa sisi hawakuwa na hizi changamoto za miaka hii. Siku hizi kuna changamoto, mara mtoto amejifunga kitovu, unanielewa eh? Sijui shingoni. Sisi mtoto wetu wa kwanza aliokolewa kimiujiza, anaitwa Junior, kimiujiza kabisa kabisa kabisa. Wakati tulikuwa tunaishi kule Kitunda, mke wangu ni mjamzito, mama Mwakalinga akaja kunitembelea. Yeye kwangu ni mama, wale ambao mnamfahamu Mwakalinga. Alivyokuja pale ndo ana uzoefu mkubwa, sana. Akakagua kadi la mke wangu vizuri, akaangalia, akamshika na tumbo, akaniambia sikiliza hii Muhimbili sasa hivi. Nikamwambia lakini daktari aliniambia mpaka tarehe fulani, sema nisikilize Muhimbili. Sasa inayosema naongea kama mama sasa hivi, wewe sio pastor. Muhimbili. Nikafunga safari mpaka Muhimbili Kufika hapo, kwa sababu anafahamiana wale madaktari anayetuhudumia, naye akaangalia akasema hebu tuangalie ultrasound. Kucheki, wasema operation. Haraka sana. Wanatoa mtoto, alishajifunga na alishaanza kujisaidia mle ndani. Anawahishwa, wanaendelea kumhudumia hapo Muhimbili. Akaendelea kuhudumiwa, akahudumiwa, akahudumiwa. Siku moja mama huyo Mwakalinga huyo akasema ngoja nikamwone mjukuu. Anafika sehemu ile ya watoto, kuingia mle ndani anakuta mtoto amepaliwa na mate na manesi wako hapo anapiga story. Kuchu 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 mpaka mtoto anazidiwa. Ndio anaenda hapo anamuokoa hapo. Baadaye ndio anasema sasa itokeni, mpeleke nikamhudumie mwenyewe nyumbani. Sasa nataka uliyekaa hapa uangalie kwamba mpaka we hapo ulipokuzaliwa Mungu ameepusha mangapi? Usiku wakati unapolala kuna saa unakumbuka kupumua? Sijui naongea na watu au na binadamu. Yaani kuna saa unashika, ngoja niamke niheme haraka ili. Si umelala usingizi? Unaelewa kinachoendelea tumboni mwako ukiwa umelala? Ikatokea tu humo ndani mafaili yakachanganywa. Utaelewa habari yake. Leo hii unatishiwa na mtu mmoja tu ambaye amekwambia nitakufukuzisha kazi na hulali usingizi. Mtu mmoja tu ambaye kwanza wakati unazaliwa naye alikuwa tumboni mama yake huko. Yaani wote Mungu ni yote katika yote. Hapo mwanzo Mungu. Watoto wa Mungu, kuna wakati unapiga magoti unaomba maneno yanaisha. Nataka nikwambie neno rahisi sasa. Simple. Rahisi la maombi, haitaki maneno mengi, linataka imani unapolitamka. Ikiwa umeomba lugha yote imeisha, piga magoti, mwambie Mungu maneno machache na rahisi ya imani. Uliyeniumba ukanileta duniani, timiza makusudi yako kwenye maisha yangu. Mimi nimechoka na kuachia wewe. Acha hivyo hivyo, subiri utaona matokeo yake. Haleluya. Wakati mwingine unaposikia mchungaji anaongea, Mungu ni wa ajabu, akaleta mchungaji binadamu akuhubirie. Ingekuwa ni malaika yuko hapo, ungesema malaika usitupigishe story, hujui ya hapa. Sasa unaongea na mtu ambaye ni wa hapa hapa. Nikikwambia jipe moyo, najua kujipa moyo. Kuna saa nikiwaambia watu kwamba mimi nimeuza karanga za kupima na visoda, hawaelewi. Mtu anaweza kusema, hii unatuambia tu ili kutuchangamsha tu kwenye masomo yako. Hamna, nakwambia reality ya maisha yangu. Mimi nimeenda kuchunga mtaa wa Kitunda kwa mara ya kwanza. Wakati naenda kupewa mtaa, vitu vyangu vyote vya kuhamishiwa kwenda mtaani vilijaa tax moja. Hapo nimejaza kila kitu. Vijana sasa hivi wanazaliwa kuna tiles chini. Mimi sikutumia tiles, mimi mjanja kabisa hapo nina carpet ya nailoni. Piga kapeti yangu hapo safi. Viti nilikuwa na viti vinne vya plastiki. Mpaka hivi viwanda mimi sivielewi, maana zile plastiki ninazo mpaka leo. Vya sasa hivi siku mbili tatu. Na meza ninazo mpaka leo. Nikikwambia namjua Mungu ambaye anaweza kuleta ada kwa miujiza, mimi ninakwambia ninachokielewa. Hawa akina Lomai, akina Bwaya, hawa tumesoma wote kule chuoni. Lakini wakati ukiona maisha yangu chuoni utafikiri anatokea familia tajiri. Nilikuwa na TV mimi, TV. Ile TV ya kamgongo ile, mnafahamu TV ya kitumbo ile, kichogo. Nilikuwa nayo, ka TV kadogo hivi. Nikikwambia huyu Mungu anatenda, namaanisha. Nikikwambia Mungu anaponya magonjwa, ni kwa sababu aliniponya mimi. Haleluya. Sikwambia habari za watu wengine, nakwambia habari za kwangu. Nikikwambia mtumaini Mungu wakati wallet yako ya mfukoni haina hata buku, ninaelewa. Mimi nimeishi hivyo. Kuna saa hakuna hata buku ili umtegemee Mungu. Hutanielewa hadi siku naingia kwenye M-Pesa unasomewa songesha. Lakini bado unaendelea kumtumaini Mungu. Mungu aliyekuleta hapa anajua hatima yako.
Hapo mwanzo Mungu. Haleluya. Sikiliza hii. Nasoma Kiswahili cha kisasa. Anasema dunia ilikuwa bila umbo na tupu. Giza lilikuwa limefunika vilindi vya maji, na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Kila kitu kina mwanzo wake. Haleluya. Na kila kitu kina mwisho wake kasoro Mungu. Mungu ndiye hana mwanzo na wala hana nini. Lakini kila kitu kilichoumbwa kina mwanzo na kina nini. Na mimi nikutangazia uliyeko hapa, hata shida unayoipitia ina mwisho. Kuna saa itafika, itakuwa ni historia tu. Unabakia tu kusema hapo mwanzo nilikuwa hivi, ila kwa sasa ninamtukuza Mungu maana amenitoa. Changamoto tulionayo wapendwa mlioko hapa, wakati wa shida tunakumbuka kuomba sana, lakini ikiisha tunasahau kushukuru. Kila unachokipitia kina mwisho wake. Natamani tumaini lako uliweke kwa Mungu, usiliweke kwa watu, usiliweke kwa mali, usiliweke kwa pesa, usiliweke kwa ajira, weka kwa Mungu. Mungu ana hatima ya maisha yako. Ndiye anayesema nimekuchora katika viganja. Yaani kila saa akitazama hivi anakuona, kila saa anakuona, kila saa anakuona. Kuna watu hapa wanasema, mchungaji, nilimwomba Mungu anisaidie ada, lakini bado nikashindwa na sielewi imekuwa kwaje, mpaka masomo nimepitiliza. Mimi ninayeongea na wewe nilisitisha mwaka mmoja wa sekondari kwa sababu ya kukosa ada. Kwa hiyo usije ukanitazama ukasema haelewi anachosema. Nimepitia mazingira hayo, ninajua ninachokuambia. Nilisitisha mwaka mzima nikaenda kufanya vibarua ili kupata ada. Hivi unavyoniona hivi. Kwa hiyo usije ukasema haelewi kinacho, najua huyu Mungu naye kuambia habari zake, naelewa ninachokuambia. Anabadilisha kila kitu. Usione hivi natazama watu huwa nikisema mheshimu kila mtu unayemwona, ni kwa sababu nimesaidiwa na watu ambao sikuwatarajia. Haleluya. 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 Mi cheti changu cha degree hata kukifuata Bugema nilishindwa. Alinichukulia huyo mama yenu hapa, mnayemwona hapa, Mama Nyatega, muulize. Ndiye aliyenichukulia cheti. Nikaandika na barua na saini kuu. Mpeni. Akapewa. Nikikwambia namuelewa Mungu, nikikwambia usijidharau namaanisha. Sasa hivi watu wanakuona jinsi ulivyo hapo, hawajui kesho yako wewe. Sasa hivi kuna watu wanakuangalia kwa chini namna hii, wanakutazama na dharau kabisa, hawajui kesho. Ninachokuomba tu ni hiki kutoka moyoni mwangu, ungeupasua huu moyo nikufungulie usome, ungejua ninachokiongea kinatoka ndani ya uvungu kabisa. Mungu akikuinua, usije na wewe ukafanya kama wao. Haleluya. Usije ukalipiza visasi hata siku moja. Usilipize kisasi hata siku moja. Kati ya watu ambao wanani inspire sana, wananivutia kwenye maisha, mmoja wapo ni rais wa Zambia huyo sasa hivi hapa. Kama na madhaifu kama binadamu, hakuna binadamu mkamilifu, ila katika vitu ambavyo ananivutia huyu bwana ni hiki: alivyopanda madarakani, kitu cha kwanza alisema tunaijenga Zambia, mambo yaliyopita tufute. Makesi yaliyowekewa akafungwa wakati akiwa upinzani, yote hakuna haja ya kulipiza kisasi, yote tujenge taifa. Nikasema huyu ni mwanaume, sio wale ambao unashika unasema sasa mlionitendea mtakiona. Askari ambaye alikuwa yuko magereza wakati huyu bwana yuko magereza, askari ambaye alikuwa yuko chini ya ulinzi wake, unanielewa eh? Askari magereza kama sijakosea, aliyekuwa ndiye anamwangalia pale, alimtendea yule bwana vyema. Nikisema vyema unanielewa eh? Sio kwa upendeleo, kwa kufuata taaluma yake ya askari magereza, bila kujua jamaa atakuwa rais.
Anapanda kwenye urais, akamwapisha tayari na kumbadilisha cheo. Hata katoto kadogo nao kaona, kaheshimu. Juzi nikiwa hapa Karatu niliguswa na watoto wawili. Mtoto mmoja alitoka Mto wa Mbu, speed, amekuja na bibi yake pale. Watoto wana wakidhamiria wamedhamiria. Kumbe kananiona kwenye TV kila wakati. Kakamwambia bibi yake, nimesikia Pastor Mbaga amekuja unipeleke. Kalisumbua mpaka kakaletwa Karatu. Fikiria ule umati wa watu wote. Tumemaliza ibada tunatoka. Bibi hanioni ila kenyewe kananiona kila ninapotembea. Kanambia bibi nifuate, nifuate yule pale. Bibi anasema yuko wapi? Sema nimemuona yule pale, yule pale. Mpaka nafika kwenye gari. Ile nafika kwenye gari asema yule, kakampana bibi yake wakaja. Nilivyoona bibi asema mtoto wangu anakutafuta. Nikamtazama nikasema mimi ni nani? Nianze kubisha eti mtoto mdogo ataniambia kitu gani huyu? Nianze kusema labda angekuwa pasta fulani, angekuwa fulani. Nikashuka pale kwenye gari, kale katoto kakanitazama, kakatabasamu. Akamwambia mwambie ulichokuwa unasema. Nikachuchumaa namna nikasema nakupenda. Tukapiga picha. Kamefurahi kakaondoka. Nikajua imeisha. Siku moja mchungaji Mnyindo, wengine wanamfahamu mchungaji Mnyindo, yuko kule, ni mkurugenzi pale. Tuko pale mbele ananifuata. Ananiambia pastor, kuna mtoto mwingine ametoka Mbulumbulu. Lomai anapafahamu. Kanatoka Mbulumbulu. Ehe, kanasemaje? Anasema kana ujumbe wako. Na kenyewe pia nimepiga picha nako. Kale katoto kasema, nikamwambia una shida gani? Anasema nitaka tu nikusalimie. Basi. Mle mle kanisani. Kwanza nikawaza, mchungaji Mnyindo ni mkurugenzi. Amekaona, ameguswa na moyo wa huyu mtoto. Akaamua kukaleta. Siwezi kudharau. Kalifurahia kakaondoka. Utaniuliza kwa nini unafanya hivi kwa watoto? Nisikilize vizuri. Nina funzo la maisha. Natembea nalo kila wakati. Funzo la maisha. Wakati naishi Kitunda, kuna mtoto ambaye kila kiniona kanisani alikuwa ananifuata. Angalau anajisikia. Saa nyingine hata nikiwa nimekaa mbele namna hii, kanaweza kakaja kanakaa karibu, kanafukuzwa. Unamsumbua mchungaji. Kanakuja hivyo hivyo. Nimehama, nimekasahau. Nimekuja kukutana nako. Ni mtu mzima na alinifanyia surprise. Tumefika kwenye hoteli kwenye huduma kama hivi. Tumelala humo ndani. Kumbe na yeye yuko hapo, amekuwa mtu mkubwa. Nashangaa kila nikienda kulipia chakula naambiwa kimelipiwa. Nani huyu? Nasubiri mwisho naambia nipeni mahesabu yangu basi ya siku zote ambazo nimelala hapa. Naambiwa hudaiwi chochote. Nyie si nimelala hapa, sema hudaiwi chochote. Nini nasema kuna mtu ambaye amelipa na ametuambia kama unaendelea kuishi ataendelea kulipa. Ni nani? Asema alituambia tusimseme. Nikamwambia na mimi nimegoma mpaka nimjue. Ha? Wakampigia simu wasema bwana amegoma sijui na nini. Jioni anakuja, tunaongea pale kwenye restaurant, simjui kabisa. Ananiambia pastor, huwezi kunikumbuka kabisa. Nikamwambia sikumbuki. Asema basi unakumbuka mtoto fulani alikuwa anakuja? Nikaanza kurecall, nikatafuta, nakumbuka inakuja, nasema ni mimi. Sasa hivi ni ofisa wa serikali. Ah, ndio wewe? Anasema ni mimi. Na sasa mchungaji, nikwambie, unaondoka najaza gari yako mafuta full tank. Wanagoma kusema amina, maana walitamani hilo dau lingekuwa lao. Kwa nini nakwambia utende mema bila kujali faida? Ni kwa sababu zifuatazo. Unapowatendea watu mema kwa kutafuta kusifiwa, umepata thawabu yako tayari. Ila ukatenda mema kwa kuwa ni mema mbele za Mungu, hakuna jema ambalo umetenda halitakurudia. Haleluya. Jambo la muhimu, usijishushe hadhi, jithamini. Wema wa mtu haupimwi na fedha alizonazo au nguo alizovaa. Ubinadamu wa kuzaliwa na kuja duniani unatosha kwa mtu kupewa heshima. Haleluya. Hata kama ni mlemavu, Tuko sawa sawa? Yuko pale nyumbani ni wa kusukuma na nini? Mpe heshima yake. Yuko pale nyumbani ana mtindio wa nini? Wa ubongo, lakini Bwana ameruhusu aendelee kuishi. Yuko pale aendelee kuishi. Acha kumdharau, tenda mema. Na wapa taarifa wote mnaonisikiliza, Mungu anaweza kutenda muujiza wa kumrekebisha ubongo yule mtoto, yule mtu mzima asiwe na mtindio wa ubongo. Mungu anaweza, lakini anaacha kwa hekima zake na makusudi yake. Na kuna watu wengine wakiona mtu ni mlemavu wanamtendea unyama, maana anajua kabisa hana nini, hajui chochote. Sikiliza leo nikupe tahadhari. Malaika wake wako pale wanaangalia kila kitendo, wanaandika rekodi ya unyanyasaji unaomfanyia mlemavu wa akili, inarekodiwa, utakuja kuilipa kwenye maisha, kama sio hapa hata mwisho. Ushauri wangu, maadamu ni binadamu amezaliwa, tenda mema kwa wote bila kujali. Tena mliobahatika kuwalea wazazi wenu wakiwa hai, ni neema kubwa Mungu amewapa, msiichezee, itumie. Usijiulize, kumbuka haya, hapo mwanzo Mungu, na yeye ameumbwa na Mungu. Naomba tusimame. Sikiliza, mimi sijui, lakini huu wito wangu usikilize kwa makini, maana ni Roho Mtakatifu anasema na wewe. Uko hapa unasema, mchungaji, kwa kweli bila kificho, kuna wakati nilijisikia duni na kujidharau, ila leo nimepata nguvu mpya. Na inawezekana kwenye maisha yako kuna namna ya hatua umejaribu kupiga na unakwama. Unajaribu kupiga hatua unakwama, unapiga hatua unakwama. Sijui ni katika ndoa, sijui ni katika uchumi, sijui ni kiroho, unakwama, unajisikia kuchoka. Ninakusihi sana, njoo hapa mbele tumwambie Bwana habari hizi. Hata ulijisikia hufai, Bwana afufue tumaini jipya na akatimize kusudi lake katika maisha yako. Katika wenye dhambi ndimi mkuu, ila Yesu kwa dhambi alikufa, akamimina damu niupate uzima, pate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililo nitafuta, ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu ni zake, hata katika vita akiwapo salama. Rudia, ajua haja zangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika Ya dunia yenye changamoto na kukata tamaa, tunakumbushwa Mungu ndiye aliyetuleta hapa. Bila yeye hakuna awezaye kuishi, hakuna awezaye kuwa hivi tulivyo. Rafiki yangu ambaye uko hapa na aliyeko kule mbali, na kusii cha kwanza, ndani ya moyo wako kuwa na moyo wa unyenyekevu. Kiburi cha kibinadamu kikae pembeni, kiburi cha mali kikae pembeni, kiburi cha cheo kikae pembeni, kiburi cha uzima kikae pembeni. Tuache huyo Mungu aliyetuleta apate heshima yake. Anastahili kuabudiwa, anastahili kuheshimiwa, anastahili kusifiwa. Sio ujanja wetu, ni neema yake. Nami nikukumbushe hili kabla ya maombi. Bwana angeli hesabu mabaya, nani angeweza kusimama? Ikiwa ni neema yake imetuleta hapa leo, tuendelee kumtukuza na kunyenyekea. Fumba macho tunapoenda kuomba. Wewe uliyetuumba, Mungu mkuu na wa kweli, hakuna mwingine kama wewe. Ikiwa kuna wajiitao miungu ama duniani au mbinguni, wewe ndiwe Mungu mmoja wa kweli. Ninakutukuza kwa kuwa neema yako imetufunika. Leo tumeanza na jinsi ulivyoanzisha kila kitu. Hatukujileta duniani wenyewe, ila wewe umetuleta. Wewe umetupigania. Wewe unatufanya tuendelee kuwepo. Isingelikuwa wewe, hakuna mjanja wa kuishi hapa. Hata hawa ambao hawapo, si kana kwamba walikuwa wabaya kuliko sisi. Huenda wako ambao wameondoka ambao ni bora kuliko sisi. Neema yako ina makusudi katika maisha. Moyo uliojidharau kwa namna ya kibinadamu sasa unakuja kwako ili kupitia wewe ukapate nguvu mpya, ili kupitia wewe ukaelewe umemthamini mtu huyu, ndiyo maana ukamleta hapa. Ninakusifu maana kila anapojaribu kushuka chini, mkono wako wa neema unakuja kumnyanyua tena. Baba, ninakusihi, ikiwa kuna mtu ambaye anafuatilia au ambaye yuko hapa alikuwa na mawazo hata ya kutoa uhai wake kwa sababu ya changamoto ambazo anazipitia, leo hii ukarejeshe tumaini jipya kwake. Kwa nini autoe uhai ambao hakuleta? Hawezi hata kuutengeneza. Mrudishe katika barabara ya matumaini. Mkumbushe kwamba wewe ndiye mwanzilishi na wewe ndiye utakayemaliza kila kitu. Wapo wagonjwa katikati yetu, wapatie uponyaji wako. Wako watu ambao kila wakijaribu jambo fulani wanarudishwa nyuma. Wamtegemee nani kama sio wewe? Naomba ukawashike mkono tena, naomba ukawape nguvu tena, naomba ukafufue matumaini mapya ndani ya mioyo yao, naomba ukawafute machozi ambao wamekuwa wakilia kila siku, naomba ukawape nguvu kama tai. Wakiwa wamechoka kiuchumi, waonyeshe ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, mtu hataishi kwa ajira tu, mtu hataishi kwa sababu ya mtu fulani, ila tunaishi kwa kuwa wewe umetamka tuishi. Washikilie. Yuko mtu ambaye hivi sasa yupo kitandani, amekata tamaa ya kuishi, mtamkie uhai tena. Ninakutukuza kwa kuwa unakwenda kutenda maajabu. Ikiwa kwa jana tu nimepokea shuhuda za uponyaji uliofanya jana, sembuse siku zilizosalia, hata ndoa zilizokufa utazifufua. Ninakutukuza maana unatenda maajabu. Neema yako inatosha. Tulete tena kwenye vipindi vingine tukakusikilize. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Mungu akubariki.